Mtazamaji, azma moja ya Rais William Ruto na hasa kwa shirika hili la huduma za vijana yani NYS ilikuwa ni kwamba waweze kutafuta miche milioni 100 ya maparachichi, yani ukipenda kwa lugha ya Kimombo ni avocado. Na tayari shughuli hii imeanza takriban mwaka mmoja hivi ambao umepita. Ni kwamba tayari sasa wanafanya ile tunaita kwa Kimombo grafting. Kuhakikisha kwamba wanapata kitu ambacho tunaita Hass avocado, na vile vile kuna fuete, lakini sana sana hapa ni Hass ambao wanatafuta, na hiyo ni azma yake Rais William Ruto ambayo sasa inaendelea kutekelezwa katika eneo hili la Yatta, yani NYS Yatta. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Karibu sana kwenye makala mengine ya Kilimo Almasi mchana huu, bila shaka tukizungumzia swala hili la miche hii ya maparachichi. Ni kwamba vijana hapa NYS wanafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi ningependa tufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na mradi wenyewe. Karibu sana kwenye Kilimo Almasi. Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Private Zipola Gitau, Officer in Charge Tree Nursery.
Vizuri. Sasa huu ni mradi ambao Rais aliagiza kwamba uanze. Nadhani kwamba ni miaka miwili ambayo imepita. Mlianza lini swala hili la kukuza mmea huu wa parachichi?
Tulianza last year, financial year, July.
Na ile ambayo mnakuza hapa ni Hass sana sana.
Has peke yake.
Inakuwaje kama unapata mmea wa Hass? Mbinu gani ambazo mnatumia?
Mbinu ya kwanza tuna get, tuko na root stock, tunaanza pale kwa mchanga.
Rootstock ni mti wenyewe ambao umepanda sasa kama mparachichi, avocado ambayo imepanda kienyeji.
Tunaanza ya kwanza, tuko na hizi zinaitwa tubes. Na ukipata tube unaweka mchanga. After umeweka mchanga unaweka somehow hapa nusu. Then tunapata avocado hizi tunanunua kwa huko kwa market. Hizi local kienyeji one. Tunaweka ndani ya mchanga. After tumeweka tunafunika na unaweka watering, ndio unakuja kupata hii inaitwa root stock.
Rootstock. Kisha hii ya juu wakati tunafanya grafting tunahitaji scion.
Hii inaitwa Zion. Scion, yeah.
Kwa hivyo tuna scion na tuna rootstock. Unafaa kufanya grafting ikiwa na umri gani avocado?
After imekaa tuseme for 2 months itakuwa imekomaa.
For 2 months.
Yeah.
Wakati tunaweka maji vizuri, mbolea vizuri, imekuwa, kisha unakata. Tutakuwa tunaona jinsi ambavyo grafting inafanywa practically, tuweze kujua ni mbinu zipi ambazo vijana hapa wanatumia.
Yeah.
Na pengine sasa mpango huu kando na kwamba uliagizwa na Rais William Ruto mwenyewe, ni kwamba pia ni mpango kati ya ule mpango mpana wa Greening Kenya ambao vile vile umeanzishwa na utakuwa unaendeshwa sana na shirika hili la NYS. Sasa kufikia sasa tuseme pengine mna mimea mingapi? Tuanze, mlianza na mingapi?
Ya kwanza kuweka huko kwa root stock tulianza na 5,000.
5,000.
500,000.
500,000.
Hizo ndizo tuliweka ikiwa kama root stock. Then zenye tumefanya grafting ziko 50,000.
Aha. Rootstocks mko na 500,000, 500,000.
Over, yeah.
Lakini zile ambazo umefanya grafting tayari ni 50,000 kufikia sasa.
50.
Aha. Na lengo ni kufikia miche mingapi?
Tuko na target ya 1 million Grafted avocado.
Milioni 1. Aha. Hebu nieleze faida za mmea wa Hass avocado ni zipi?
Ya kwanza hii hash inafanya vizuri, inateka short time. Tuseme 2 to 3 years unakuwa umepata zile matunda. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili inafanya condition mzuri. Yeah. Tuseme inafanya mahali kama yani inakubali kauti mingi.
Ni kaunti zipi ambazo zina mmea unafanya vizuri sana hapa nchini Kenya?
Tuseme kama Kiambu inafanya vizuri, hapa Ukambani, Machakos bado inafanya vizuri, mahali kama Nakuru hii mimea inafanya vizuri.
Sababu na mimi pia nimepanda michache, ninayo kadhaa, nitakuletea avocado tule Hass.
Asante.
Hebu kidogo sasa, naona vijana huku wanafanya kazi ambazo wanafanya, naona ni kwamba ni Nataka kupa mtazamaji mfano. Kwa mfano, mti kama huu ama ukipenda mche kama huu, ukijaribu kuangalia kuna kitu ambacho naona wanafanya. Na hapa ndani, ili mtazamaji, kwa faida yake mtazamaji, akipata kama mti kama uko hivi, anafanya nini?
Akipata kama hii iko, kuna hizi anaenda akikata, kuna zenye zinaenda zikigrow huku mwisho. Kazi yake daily basis wanaenda ni kutoa hizi so that isimalizie chakula. The more hizi zinakuwa, inaenda ikimalizia chakula kwa hii mmea.
Kwa hivyo huku juu utapata kwamba haupati rutuba ambayo inafaa, zinaanza kutokea huku kando.
Haipati chakula ya kutosha.
Na pengine na wasipotoa nini itafanyika?
Zinaendelea zikigrow. Sasa utapata hii mmea yako inaenda ikiwa nini, si strong.
Na sasa nikuulize, kwa sababu wajua kwamba huu mti tayari umefunga wakati wa grafting, umefunga hapa. Wakati ukipona, ni wakati gani mwafaka wa kutoa hii karatasi?
Hii inafaa kukaa tuseme like 1 month ama 21 days. So that hii ni kama kidoda, haifai kuingiza maji. Ndio maana tunaifunga hivi, tunafunga mpaka hapa. Yeah.
Lakini imemaliza.
Hii haijama, inafaa tunafaa kuendelea tu tukizitoa. Tunaendelea tu, tumeanza pale juu, tunaendelea tukizitoa pole pole, yeah.
Pole pole. Aha. Vizuri. Kwa hivyo
Lazima ikuwe imeshika kabisa.
ni kazi ya vijana kwamba kila siku wanatembea wakitoa. Mna vijana kama wangapi ambao wanafanya hii shughuli hapa shambani?
Hapa niko na vijana 120.
120. Wote wamesomea hii kazi.
Hao wenye wanafanya hapa kwa tree nursery.
Wamesomea hii kazi, wanaelewa vizuri sana.
Wanafunzwa.
Aha. Na pengine kuna mtu ambaye atajiuliza baada ya nyie kuachieve ile target ya miche milioni 1 inakwenda wapi?
Hii tukimaliza, ingine tutapanda kwa makambi, ingine tutauza.
Ambayo bei yake ni
Na tutapata kutoka 200 kwenda juu.
kutoka 200 kwenda juu. Mimi utaniuzia? Kwa mfano huu mti, huu ni mti wa mparachichi lakini hujafanywa grafting.
Nitakuuzia. Hii ni kienyeji haijafanyiwa.
Hii ni kienyeji. Nikuulize sasa, unaweza pata ile rootstock ya kienyeji kisha ukate scion hapa, uende ufanye grafting na upate hasi?
Yeah, hata ni iko na hizi nimefanyia hapa. Kuna hizi. Na yote umeona imeanza kushika.
Aha. Sasa hii umefanya grafting.
Hii ni kienyeji nimeifanya grafting.
Umegraft na
Hii ni scion.
ya kienyeji bado?
Hapana, hii ni ya hash.
Ya hasi. Na mbona kwa graft hiyo na ukaacha hii nyingine?
Pia hii tutaifanyia.
Kwa hivyo nikuulize swali, hii unaweza kukata hapa na ufanye grafting?
Yeah. Ukipata scion upate iko hiyo kiwango, hiyo size, itashika na ikue hash.
Na hivi sasa unataka kuniambia kwamba itakuwa jinsi hizi zingine zilivyo?
Yeah. Itakuwa hii sasa ni hash. Unaona hata imeendelea kushika. Ndio hiyo.
Kwa hivyo mmepanga kulingana na jinsi mlivyoanza. Kadri mnavyoendelea ndivyo mnaendelea kupanga hivyo hivyo.
Tumeanza pale juu, zile ndizo zilikuwa za kwanza. Each tumepanga 500 500. Hivyo kila bed iko na 500.
Mpaka mkafikia 50,000.
Venye unaziona ni venye zimeenda, hizi ndizo tunaenda tukizigraft, tukiendelea hivyo tukimaliza.
Na kuna maswali mtazamaji atajiuliza, kama vile kwa mfano faida ya hii neti ambayo tunaiona hapa ambayo imewekewa hizi mpya ambazo sasa mnaleta baada ya kufanya grafting. Faida ya hii neti ni nini?
Faida ya kwanza, hii mti haitaki jua sana, ina prevent, inaleta hiyo kivuli. So miti yako ikiwa hivyo iko kwa kivuli, iko kwa haipati jua, yani haioni jua nini direct.
Na kuna watu wengine ambao wakifanya grafting, kwa mfano kama huu mche hapa wanafunika kisha wanafunika wote. Tofauti nini na jinsi mlivyofanya nyinyi?
Ukifunika yote haitashika vizuri. Ya kwanza unaona yani haitapata nini vizuri.
Japo kuna watu nimeona wakifanya grafting kisha wanafunika wote na unakuwa unamea tu na Unatoboa lile karatasi unatoka. Na unasema kwamba hiyo ndio njia inayofaa, lakini nyinyi mmefanya kitu tofauti na yote yanafanya kazi, ni sawa. Na pengine sasa vijana ambao wanafanya hii kazi ni wote wamepita darasani?
Wenye tuko na wao ni wanafanya diploma in agriculture. Au vijana, hii ni part of nini? Part of training ama wako ya classwork.
Classwork.
Na wanaifanya practically. Juu ile wanasoma pale kwa shule, sasa wanakuja hapo wanaifanya nini kama practice. Practical sasa.
Aha. Kwa hivyo kunyunyiziaje maji, mnanyunyizia mara ngapi?
Tunaweka asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Yeah, asubuhi na jioni.
Aha. Mbona si mchana?
Hatuweki mchana kwa sababu unaweza pata mchana kuna jua sana. So tunafanya very early in the morning and in the evening.
Ili pia maji yasiyeyuke.
Isiyeyuke kwa haraka.
Aha. Kwa haraka. Na pengine unahisi ni kwa nini rais akaamua kwamba aagize ifanywe Hass na sio mengine kama Fuerte?
Kitu ya kwanza, I think hii juu ina take short, short time kukomaa haraka na unapata matunda.
Kukomaa. Aha. Aha.
Tulisema hapo ina take for 2 years to 3 years na unakuwa uko na matunda pale.
Pengine kuna watu ambao wamefanya orders tayari?
Kuna watu wanaulizia ulizia lakini bado hatujafungulia kuuza.
Aha. Mtafungulia ikifika kiwango gani?
Tunagojea directive from above.
Ehe. Na sasa hebu tuelezee kuhusiana na hichi kilimo cha parachichi, yani avocado, the maintenance ya huu mti wakati sasa mkulima amekuja umetoa hapa shambani, ameenda kuupanda. What are the maintenance aspects za mparachichi hasa wa Hass?
Hii ya kwanza, kama unataka umekuja ukanunua, utaenda uweke shimo pale. After kuweka, make sure umeweka bolea,
Shimo kiwango gani?
tuseme kama 1 feet hivi.
1 feet ni kando kando ama kwenda chini?
Kando kando kwenda chini na then ikuwe kama square hivyo. Alafu na make sure umeweka bolea, then make sure unaweka maji. Na una spray ile time inafaa.
Na spray inamaanisha dawa.
Unapiga dawa.
Aha. Na pengine tunaelewa kuhusiana na latitude kiwango gani?
Ya dawa ama?
No, hii miti kukua maeneo ambayo latitude yake iko kiwango gani?
Hii mti haikui juu sana. Inakuwa tu size, ni size kidogo yenye hata ukiwa umesimama utaweza kukata matunda zako.
Okay. Kuzaa unazaa mara ngapi kwa mwaka mparachichi wa Hass?
Ina mara kama mbili.
Kwa hivyo unaweza vuna mara mbili kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Aha. Vizuri. Hebu tutembee kidogo tuoneone. Kwa hivyo kuna swala la mchanga. Wakati mkulima anataka kupanda huu mmea na uwe na faida kwake, kuna swala la soil testing, soil sampling. Ni mchanga upi ambao tutasema kwamba unafaa zaidi kwa huu mmea?
Red soil.
Red soil.
Red soil inafanya vizuri sana.
Aha. Kwa nini si michanga mingine?
Ni kwa sababu hiyo red soil inaweka maji for long.
Aha. Aha. Na huu ni mti ambao ni mmea ambao unapenda maji, lakini Ukambani hakuna maji.
Yeah, inapenda maji. Kuna maji kama hapa kwetu tuko na maji ya kutosha.
Hapa kuna maji Yatta. Ehe. Vizuri. Kwa hivyo sasa, iwapo hii miche sasa mna 50,000 na napiga hesabu ya mahali ambako mlianzia kule, miche miwili mitatu ndio mfikie 50,000. Sasa itakuwaje wakati ambapo mnaenda kufikia pengine miche milioni 1? Si hili itakuwa imekuwa miti tayari, miti mikubwa.
Ile itakuwa tutaenda tukitoa. Vile inaenda tunaenda tukitoa tukipanda.
Mkipanda, mnapanda wapi?
Tunapanda kwa kambi na zingine tutauza.
Mnauza. Lakini umesema kwamba bado hamjaanza kuuza.
Bado hatujaanza.
Okay.
Haya basi mtazamaji, kama alivyotuelezea ubinti, nikumbushe jina Zipora, na shangazi yangu anaitwa Zipora, ni kwamba hapa wanatekeleza shughuli hii na lengo ni kuwafikia miche milioni 1.
Zipora.
Kama unavyoona, hii ni kazi imefanywa na hawa vijana, bado wako pale eneo lile wanaendelea kutekeleza shughuli hii. Wakati nilikuwa hapa wiki jana, walikuwa hawajafikia hapa kweli, wanajikaza, wanajizatiti, wanaharakisha kuona kwamba wanafikia lile lengo ambalo rais ameweka tayari, lengo la miche milioni 1. Na usimamizi wa NYS unasema kwamba wako tayari kutekeleza ahadi hiyo, kuhakikisha kwamba taifa linajitosheleza katika swala hili la uzalishaji wa maparachichi. Na mimi kama ukiniuliza, nitakwambia kwamba ninavyoona kufikia katikati ya mwaka, mwezi wa Juni hivi, watakuwa tayari wamefikia miche 600,000, yani 600,000 katika miche ambayo tayari imekuwa grafted ikawa Hass. Lakini vile vile ukiangalia upande ule mwingine kwa mbali tunaona kwamba ni ile miche inaitwa kama rootstocks, ambayo kama alivyotujuza ama kama alivyotuelimisha ni kwamba ni miti ama miche ya kienyeji, mche ulio chini ya hii karatasi mtazamaji, kwamba upande ule mwingine wamefikia tayari 500,000, yani 500,000, na wanaendelea kwa sasa mtazamaji kuona kwamba wanafikia milioni 1. Hiyo 500,000 ni pamoja na hii ambayo imefanywa grafting tayari. Kwa hivyo basi wanasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanafikia miche milioni 1 kama alivyoagiza Rais William Ruto. Kwa hivyo basi mtazamaji, kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi, lakini unajua kwamba kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, huwa tunashirikisha wageni wetu ndani ya shamba watufahamishe, japo sisi ndio wageni, lakini kwenye kipindi wao ndio wageni. Ningependa Zipora uambie mtazamaji wetu kwamba tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarudi, na usiende mbali.
Tunaenda kwenye mapumziko, usiende mbali, tunarudi.
Vizuri. Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Kilimo Almasi. Leo hii kama alivyokujuza ni kwamba tunaangazia mpango wa maparachichi, mpango ambayo umeelekezwa kwa shirika la huduma za vijana, yani NYS, na hapa tuko Yatta, yani NYS Yatta, ambako tumekuwa tukiangazia shughuli hii. Katika sehemu ya kwanza nimekuonesha sehemu ambayo tayari miche hii ambayo imetengenezwa, yani imefanywa grafting, kama alivyoagiza Rais kwamba shirika hili litoe miche milioni 1, wamefanya hivyo. Lakini nilipokuja katika sehemu hii mtazamaji, nimekuja kuangalia kitu ambacho sasa hivi tunasema ni grafting practically. Tuangalie ni vipi wanavyofanya vijana ambao wanatekeleza shughuli hii. Lakini mimi si mchache kwa sababu nimekuwa nikifanya hii shughuli kule nyumbani kwetu. Hapa ni Machakos ndio, lakini kule nyumbani kwetu Mumando nimekuwa nikifanya na sijakuwa mchache sana wa haya mambo. Nimefanya mawili matatu kuhusiana na shughuli yenyewe. Sasa hivi nimefunga hivyo, lakini kuna kitu ambacho tunaita grafting tape na nitakuwa naiweka kabla ya kupata maelezo ya kina zaidi kutoka kwa vijana wenzangu hapa ambao wanatekeleza shughuli hii, ambao wanajituma kweli kuhakikisha kwamba wanafikia lile lengo kama alivyoagiza Rais William Ruto. Katika mafunzo, katika sehemu ya kwanza mtazamaji, tumepata vitu ambavyo tunaviita, cha kwanza tumekiita scion, kisha tukapata kingine ambacho kinaitwa rootstock. Na rootstock ndio mti ama mche ambao umepandwa, ambao ni wa kienyeji, lakini sasa kuna kule kuchanganya, na ukishachanganya mchanganyiko uliopo ni wa mti wa Hass avocado, yani mparachichi wa Hass ambao unafahamika sana na unafahamika kuwa demand yake katika mataifa kigeni iko juu sana, iko juu sana. Nadhani kwamba ni sehemu nyingine ya pato. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia, nimetengeza mti wangu, sidhani kama niko vibaya. Kama utakauka utakuja kuniambia. Niambie unaitwa nani kaka?
Kwa majina ni Benson Kilonzo, mwanafunzi kutoka Yatta School of Agriculture. I'm doing a diploma in general agriculture and I'm in my last module, module 3.
Yes.
Sasa hapa shughuli ambayo naona hapa ni shughuli ya grafting.
Yes.
Ningependa utuelezee grafting inafanywa namna gani tafadhali?
Grafting is a method of propagation. In our case here, we are grafting avocado and we are using indigenous variety, and then we are grafting with us variety. So now grafting, the method what we are using here, we call it a simple grafting, as you can see, and it entails a selection of a rootstock. This is the rootstock from indigenous avocado.
Yaani kienyeji.
Ni kienyeji. Naam. And then now this is the Hass variety, the one we are using to place at the top so that we may get now the Hass variety after now the healing has occurred. Yes.
Ningependa utuelekeze moja kwa moja kuanzia mti ambao unaukata tayari kuweka the scion, utuoneshe inafanya namna gani.
Yes.
Funga huu kwanza.
Naam.
Kwa hivyo ni kazi ambayo umeifanya kwa siku nyingi.
Ni kazi nimeifanya tangia mwaka wa 2023, tangu niingia hapa kuwa mwanafunzi, ni kazi tumekuwa tukifanya and we have done quite a lot of them na tume succeed. Naweza sema tumekuwa na uzoefu kwa muda tumekuwa tukifanya, tumeweza kufanya kazi mzuri.
Na mbona ukachagua kilimo?
Nilichagua kilimo kwa sababu tangia huko nyumbani nilikuwa napenda sana. Haswa kuna wale wakulima ambao wamejiendeleza. Ukiangalia the agricultural sector nowadays inalipa sana. Unapata kuna wale wamekuza avocado, kuna wale wamekuza miembe, kuna wale wamekuza machungwa. And therefore I saw it of great importance kuchagua agriculture so that in the near future I can also earn myself a living and also help in the employment of others and also aid in food security.
Aha. Kwa hivyo hebu sasa tuoneshe jinsi ya kufanya grafting kwa kutumia mfano ambao uko mbele yetu.
Naam, naweza kueleza right from the planting of the seed up to now this stage.
Tafadhali.
Now what we do, we have this polythene bag, and then we have the soil. The soil inside here is a mix up of soil, loam soil and some manure. And then now we have the seed. Now what we do, we place some soil in the middle of this paper, and then now we place the seed, and we now fill the paper with some other soil. From growing, it takes around 2 months. Since we planted this seed up now to this stage, it's around 2 months to 3 months. It's now that we have now this seedling here that we are grafting today. As I started earlier, this is an indigenous variety, and we are using it to graft with us variety, as you can see. So now how we do it, we have already selected this one. This one we call it a scion, and this one we call a rootstock. Now after selection, I will now prepare my rootstock to according to the scion that I have. The diameter should be the same. As I started saying, this is a simple grafting. The diameter of the rootstock and the scion should be the same to ensure compatibility and also to ensure that this scion has been supplied with enough nutrients and is healing, so that we may now have the Hass variety. So I will now cut my rootstock at that point.
Mbona umekata juu na hujakata chini?
Nimekata juu kwa sababu hapa juu the nutrients are at maximum. Hapa juu ndio kuna chakula mingi compared to hapa. Hapa juu ni soft, kwa hivyo ukiwekelea hii, kwa sababu tissue zake you've already killed this one, ukiekelea hapa juu itakuwa supplied na nutrients haraka na healing itaoka haraka, itashikana rahisi na itaanza kumea.
Okay.
Now, so after cutting my rootstock, I now prepare my scion. I've already selected my scion. I prepare it. I cut it like 1.2 centimeters. Prepare it like this.
Unakata Mara mbili, upande kwa upande.
Nakata mara mbili, upande huu na upande huu.
Hebu muoneshe mtazamaji ulivyokata.
Nakata upande huu na upande huu mwingine, and I cut like 1.2 centimeters. The reason I do so is because after now preparing my rootstock here, I'll also come in the middle of this one. I cut at the middle there. The diameter or the length of the cut of the rootstock should be equal to the length of the cut of this one, of the scion.
Lakini sioni ukipima na, lakini unakata tu.
Ni kitu nimezoea, ni kitu nimezoea.
Unajuaje kwamba zinatoshana?
I've done it many times and therefore it has become a part of me.
Okay.
So hata bila kupima naweza jua.
Okay.
And then I place it like this. Na hakikisha hii yenye nilikuwa nimekata naingiza kabisa mpaka inashikana na hapo, mpaka mahali nimekata.
Mpaka mahali umekata.
So now after doing this, I get my, this is my grafting tape, as you can see, and then I tie it. I ensure that I've tied it tightly to ensure the grafting union. This is a grafting union. Mahali nimeplace hii na hii ingine, that hii mahali nimekata ni tunaita grafting union. So I tie it completely to ensure maybe during transportation, kwa sababu tutatoa hapa tuende tupange pale, there is no interference. Haitatingika na haitatokana. So ninafunga tightly so that haitatokana hivyo. Sasa nimemaliza.
Kwa hivyo iko sawa.
Sasa hiyo iko sawa.
Inachukua muda gani ili ziweze kushikana?
Inachukua like 3 weeks. Those are like 21 days. 21 days ikiisha, you'll start seeing these buds. Hii yenye iko hapa ndio tunaita bud. Hii bud itaanza kumea. Itaanza kumea into a new shoot. So ita take 3 weeks inaanza kumea. Naam.
Na pengine sasa tuseme inachukua muda gani ili utoe hili karatasi? Tuseme kwamba sasa zimeshikana, unaweza kutoa hiyo karatasi. The grafting tape.
Kutoa hili karatasi inalingana na the management practices. Kuna ile itachukua 1 month even after the 21 days. Inategemea how was your selection of the rootstock and this one. Kama rootstock ni mzee sana, the tissues are old na it will take quite some time for healing, kwa sababu ita supply hii scion na chakula polepole. Lakini the tissue and this one are compatible. Compatible inamaanisha hii ni soft na pia hii ni soft, lakini isikuwe soft sana, zinaendana. So healing itakuwa haraka na utafungua just like 1 month or 1.5 month. Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ni bora kufanya grafting wakati huu mti umepandwa kule shambani, tofauti na jinsi nyinyi mnavyofanya hapa. Inakuwaje? Ni gani ambao ni bora zaidi?
Hiyo yenye wanasema it is good to graft after you have planted the seedling already in the farm and it has established, iko na advantage. And mostly farmers wanapenda kupanda kwa shamba maybe sababu number one, hii kienda kupanda kuna ile tunaita taproot. The taproot ni ule mzizi wa katikati. Huo mzizi ndio unaenda deep na unachukua the nutrients from far, hata kama mahali kuna mawe, vitu kama hizo, huo mzizi unaingia chini. It is able to supply this one with a lot of nutrients even during the drought. Utapata hiyo avocado yako yenye ulipanda kama huja graft, it is already thriving. It's thriving compared to this one. Now ukisha graft hivi, in most cases you'll find that the taproot, the grafted one, haitakuwa na hiyo taproot. So during drought it may not stay for long. Kama for example management practices iko chini, kuweka maji, kama uchungi vizuri, kuweka mbolea, vitu kama hizo. So the difference ya hii na yenye umepanda direct to the farm, it is because hii haina taproot, hii iko na taproot. So lifespan yake ni kubwa, inaweza kaa sana. Hata unaweza kosa kuweka maji kwa sababu ishakuwa inachukua nutrients kutoka huko chini na pia maji.
Aha.
Naam.
Na ni miche mingapi ambayo unaweza kugraft kwa siku moja?
Kutokana na ule ujuzi sahii nimepata tangu niingie hata School of Agriculture, sahii naweza graft 500 plus a day.
Kwa siku.
A day, yes.
Aha. Na mko wangapi ambao mnafanya hii kazi?
Tulianza hii kazi tukiwa 20 na tuko 20 bado tunaendelea.
Unahisi kwamba uko tayari utokapo hapa kujitegemea kule nje na ujuzi ambao umepata?
Nipo tayari kabisa kujitegemea sababu nimeweza kupata ujuzi mambo ya grafting, that is propagation, either ya avocado, mangoes na hizo zingine zote. Mimi niko tayari kujiendeleza. Naam.
Kwa hivyo si avocado peke yake, unafanya grafting ya miche yote yote ile?
Si avocado peke yake. Unaweza fanya pia ya maembe, unaweza fanya budding ya oranges and pixies, hiyo yote.
Najua kwamba mpiga picha wangu anauliza swali kama ndizi pia zinafanyia grafting ama au la.
Ndizi hazifanyiwi grafting, but we have those varieties ya ndizi yenye ukienda kununua hiyo yenye inabea, hiyo yenye inazaa ikiwa bado pale chini compared to hii ingine ya kawaida yenye tuko nayo. Naam.
Faida ya grafting ni nini?
Faida ya grafting ni moja, the grafted sasa kama hii after sasa imeshika na umeenda umepanda, kama mkulima mwenye anataka kuanza biashara, labda mwenye anataka kuanzisha ukulima wa avocado, inakuwa rahisi kwa sababu hii ukienda kupanda pale kwa shamba it will take like 3 to 4 years na itaanza kuzaa matunda. So kama ni wewe ni mkulima biashara, unaanza kufanya biashara within from 3 to 4 years compared to ile ingine indigenous inachukua miaka 7 kwenda huko. Naam, ile ingine ni market inakuwa juu ya grafted, for example avocado, market inakuwa juu kwa sababu hii iko na mafuta yake iko juu, inatumika kutengeneza mafuta na vitu kama hizo, kwa hivyo iko juu. Hii pia it's able to resist diseases. Resistance yake ya diseases iko juu compared to ile ingine ya kawaida. Naam.
Kwa hivyo ni changamoto zipi ambazo zinakumba miti ambayo imefanywa grafting, the grafted trees?
Challenges ile ina face mti ambao umekuwa grafted, kwanza ni pest and diseases. Kama mkulima usipoangalia vizuri utapata hiyo changamoto, kwa sababu time and again you have to spray, sababu hii ni foreign, umeweka hapa, umewekelea hapa juu. Kwa hivyo pest, maugonjwa, utapata kuna aphids, utapata kuna mealybugs, hizo vitu zote. So ni lazima uspray na unapata hiyo, sometimes unapata it's expensive sababu those chemicals, those pesticides and fungicides are also expensive. Kwa hivyo kama mkulima ni lazima pia unaangalia hiyo. Naam.
Na lengo ambalo Rais William Ruto analo na ambalo ameliweka kwa NYS ni kuzalisha miche milioni 1. Je, unadhani kwamba mna uwezo na pengine ni katika muda gani ambao mnaweza kutekeleza hilo?
Ukiangalia ile kazi tumefanya upande ule mwingine, ni kazi tumeweza kufanya within 2 months. Kwa hivyo sisi tuko na uhakika kwamba given from now kufika tukimaliza miezi 2 yenye inakuja na tuko na rootstock ziko pale mingi na sisi tunajituma, tuko na huo ujuzi, tutaweza kufikia hiyo target ya president. Naam.
Kwa hivyo ningependa nikupeleke mbele kidogo kwa hatua ambayo mnayo hapa kutoka grafting, sasa unakuwa ni mti ambao tayari uko tayari kutoa matunda.
Naam.
Na wajua kwamba ni mambo mengi ambayo wakulima hawazingatii hayo mambo pale shambani. Nini ambacho unahitaji kufanya wakati mti wako umefika pale pa kuzaa?
Naam.
Katika swala la mbolea, pengine maji, ni mambo yapi ambayo unahitaji kuzingatia kwa mti wako kuwa hasi ili kupatie matunda na zao kwa kiwango kizuri tu?
Sasa wakati umepanda huu mche pale katika shamba, umeupa mbolea ya kutosha, umespray dawa vizuri, ile dawa inastahili, kuna hizo pesticides na kuna fungicides pia, na umefikia wakati sasa wa kuanza kutoa matunda. There is something we call pruning, which is very important. Pruning ni kutoa zile unwanted branches ama excessive branches katika huo mche so that circulation ya hewa iko kila mahali, sababu ukiuacha hivyo kuna ile sehemu ambayo naweza sema ipati miale ya jua haifiki. Hivyo utapata maybe unaweza kuwa umetoa matunda side moja, upande mwingine hujatoa. So pruning ni jambo la muhimu sana. Ile ingine ni spraying, hiyo kutumia pesticide. Katika hiyo time yenye umeanza kutoa matunda, unaweza pata kuna, nilianza kusema kuna aphids, Kuna hizo mealybugs na hizo zote. So wakati umeanza kutoa matunda, wale wadudu wanaanza kushikashika ile maua, na kama hautapiga dawa kwa huo wakati, wakishikashika yale maua yamwagika yote, inafanya abortion, tunaita abortion.
Abortion.
So hiyo maua ikishamwagika inamaanisha as a farmer hutakuwa unangoja matunda yoyote. Kwa hivyo abortion, naam.
Miti inakuwa na abortion.
Hiyo maua huo wakati wa kutoa maua.
Ina afya lakini ina afya nini? Na sababu ina mimba.
Hiyo maua sasa. Hiyo maua kwa sababu inatoa matunda, sasa inafanya abortion. Inaanguka. Hiyo kuanguka ndio tunaita abortion, kwa sababu ilitakiwa iweke matunda, ijaweka. Naam.
Bila shaka. Na nadhani kwamba ni mambo mengi ambayo wakulima wengi hawafahamu wakati una mmea wako hasa mti wa Hass pale shambani, na ni kwamba mambo fulani ambayo unafaa kuyazingatia. Kwanza ni swala la mbolea. Wakati huu mti umeanza kuzaa ama kutoa maua tayari kwa kuzaa, ni kwamba unahitaji mbolea kwa kiwango cha juu. Mbolea ni kwa sababu gani? Zile nutrients zitaweza kusafiri kuelekea kuform yale maparachichi, yani avocado. La pili ni swala la maji. Huu mti unahitaji maji mengi zaidi. Si kupita kiasi, lakini kwa kiwango ambacho kinahitajika. Maji haya yanasaidia vile vile katika kuunda yale matunda. Kwa hivyo ni hayo mambo ambayo wakulima hawafahamu. Wakati huu mti umeanza kutoa maua, unafaa kuzingatia sasa kuwekea mbolea, kuwekea maji. Vile vile kuna kemikali ambazo mara nyingi kama ufanye organic farming unahitaji kufanya, na kwanza ni kwamba unafaa kupiga dawa, kwa Kikamba tunasema mbaa, na ni uvamizi ambao unafanywa kwa mmea ambao unakuwa kwamba yale maua yanakauka, yanamwagika.
Naam.
Unapata kwamba mwisho wa siku mti wako hauna matunda kama inavyopaswa. Kama ulifaa kuwa na kwa mfano matunda 1000, utapata umetoa matunda 5 peke yake ama 10. Kwa sababu gani? Yale maua yalimwagika yote. Kwa hivyo unahitaji hiyo kemikali kupuliza ili kuhakikisha kwamba maua yako yamwagike. Kisha mwisho kabisa ni kwamba katika hii kemikali hufai kuipulizia ama hufai kuinyunyizia kemikali wakati matunda yako tayari kutoa ama kuyavuna. Kwa sababu gani?
Naam, kuna baadhi ya kemikali ambazo utapata wakati ambao umespray matunda yako, hiyo kemikali, for example pesticide, pengine unataka kuzuia wadudu fulani, and then you have sprayed your fruits, and during that harvesting stage you'll find that there are those that take quite some long time. Kuna zile zinachukua muda wa siku kama 14, muda wa siku kama 7, na wewe kama mkulima umepiga dawa lako na umeenda umechukua siku kama 3 kuharvest. So inamaanisha ile kemikali yenye ulipiga kwa huo mmea ama kwa hayo matunda, it is still iko hapo ndani haijaisha. So kwa hivyo unapopeleka kwa soko na imenunuliwa, watu wamekula, wanaweza pata ugonjwa kwa sababu hiyo kemikali bado wakienda wa consume direct inaweza wa affect kiafya.
Madhara ya kemikali.
Madhara ya kemikali kiafya, ina affect kiafya.
Naam.
Naam.
Vizuri. Bila shaka Benson, nasema ni asante sana kwa kutuelimisha kwa siku ya leo. Mtazamaji, wale ambao ama wasiosoma ni wale walio makaburini, lakini sisi tuliopo ni kwamba kila siku ni siku ya kujifunza. Nimekuwa hapa nimejifunza mawili matatu hasa kuhusiana na swala ile la grafting. Nimekuwa nikifanya grafting, lakini nadhani kwamba nimeboreka zaidi, si kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa najua. Lakini sasa nitakuwa bora zaidi. Nikielekea kule kwetu Mumando nitakuwa nafanya vyema zaidi. Na hata hivyo ni kuomba kazi sasa. Kama una miche ambayo inahitaji kufanya grafting, unaweza niona kando. Mimi hiyo kazi nifanya vizuri sana. Kilimo Almasi kwa siku ya leo mtazamaji, kutoka idara hii ya huduma za vijana NYS eneo la Yatta, tumekuwa tukiangazia lengo la miche milioni 1 ya miparachichi ya Hass ambayo Rais amewatweka hili jukumu kama NYS kuweza kutekeleza. Na hivyo basi wako kwenye njia sasa, miche 50,000 wanasema kwamba na lengo la kufikia milioni hiyo moja muda si muda.
In Greening Kenya agenda of our president is that you are supposed to plant 10 trees, but of 3 of them must be of fruit, it must be fruit trees. So that as the farmer is nurturing the trees, he could be getting some income from the same forest.
So we will adopt the forest as the president wants us, so that by the end of the day, we will have increased our forest coverage. Now, why did we go to ash? Ash is it's now the most is green gold in Kenya now, in that it grows very fast. You are going to be shown by the experts, so now they are doing it, because we have to look for rootstocks and look for science. But overall, the properties of ash, they grow very fast, and their bearing of fruits is it's within 2.5 months, 2.5 years. So it is going to get a lot of money to the people's pockets.
Kwa hivyo basi niseme kwamba nakomea hapo kwa siku ya leo. Tutakuwa narudi hapo wiki ijayo nije kuokota miche miwili mitatu nami nikaongeze kiwango changu pale shambani cha miti ya miparachichi ya Hass. Nione na mimi kule sokoni nitafanya namna gani, kisha miaka michache ijayo tutakuwa tunazungumza story nyingine. Naitwa Nicholas Wambua, ni Kilimo Almasi, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, na kuacha na sehemu ya Je, Wajua?
Je, wajua? Wajua kwamba parachichi aina ya Hass lilipewa jina hilo kutokana na mvumbuzi wake Rudolf Hass? Maparachichi yote ya Hass yalitokana na mti mmoja tu uliopandwa California, Marekani mwaka 1926. Pia, wajua kwamba parachichi la Hass ndilo parachichi linalotumiwa zaidi duniani? Kisha, wajua kwamba maparachichi yanaiva tu baada ya kuchunwa kutoka mtini? Tunda hili lina uwezo wa kukaa kwenye mti kwa zaidi ya miezi 18. Sasa umejua.